Tunaendelea mbele mtazamaji wa EATV kupitia kipindi chako adhimu kabisa, kipindi chako pendwa hapa Afrika Mashariki, na izungumzia dadas. Mimi naitwa Mwane Binti Othmani.
Meno ndo unachotaka kuona.
Ili mradi tu.
Siko peke yangu, niko na Boke Mondeni, niko na Najma pamoja na Mai Kidoti, dada wa taifa, napenda kujiita hivyo. Na tumeingia mtukati sasa hivi, na kikubwa ambacho nataka tuzungumzie leo ni kwamba wewe binafsi unaweza kitu gani kutengeneza kwa mikono yako. Kwa mfano mimi hapa Mwane Binti Othmani najiita binti mwenye nyingi fani. Kuna fani za utangazaji, fani za kuimba, fani za kutunga. Je, fani gani nyingine ambayo naweza kutumia mikono yangu nikatengeneza kitu?
Kwani kuimba unatumia mikono yako eh?
Katwa.
Nazungumzia, hujanielewa? Ulikuwa unasinzia?
Umesinzia nini? Unasema una kipaji cha kuimba.
Kitu gani naweza kufanya mimi kwa kutumia mikono yangu? Aidha kufuma, labda naweza nikakufumia vitambaa seti, sebule yako ikapendeza, au nikatengeneza vipepeo,
Ukasuka.
nikasuka ukili ule,
Ukasuka nywele ukiliupo.
Mbwembwe kama kweli unaweza.
Mimi noma.
Mimi kitu ambacho naweza kutengeneza zipu ya begi ambayo limeharibika.
Ile unaichana afu na sasa hapo ndo nini sasa?
Iki ehe, unaichana. Sasa si nimeweza.
We
Hapo ndo nini sasa?
Kuna wengine walikuwa hawajui
ubunifu.
Ubunifu wapi?
Boke.
Mimi najua hivyo vitu vyote.
Sasa wewe ndio ulikuwa unajua, ina maana mimi na wewe vipaji vimefanana.
Ah, hiyo sio skill, huko sio kipaji bwana, hiko kipaji.
Haya, ukishachana unafanyaje?
Si unaiweka hivi afu unairudisha hivi.
Baada ukishairudisha unaona maelezo Ehe.
Unashona pale ili pasirudi tena
Ehe.
Na nyie
chini.
Kimfano kama haito bana,
mnajikuta wabunifu.
Eh?
kama haito bana ile zipu.
Kama itobana vipi?
Yaani unaweza ukairudisha ndio.
Unaibana ile zipu kama itobana.
Unaibanaje?
Si unairudisha unaibana, inategemea zipu iko ukubwa kiasi gani.
Unaigonga gonga hivi ishikane.
Unaweza ukaigona, mimi kaigonga saa nyingine nafaa na meno, saa nyingine
Haya basi. Kitu kingine
Mpe kingine asichokijua.
nafanya
vipaji ambavyo tunafanana hivyo. Kitu kingine ambacho naweza kutengeneza pilipili ama chachandu. Kuna pilipili na chachandu. Naweza vyote kutengeneza pilipili.
iko nacho kipaji.
Ni kipaji Boke. Wewe unaweza kutengeneza.
Mimi mbona mimi naweza.
Unatengenezaje?
Natengeneza pilipili mbali mbali. Kwanza mimi napenda pilipili.
Unatengenezaje pilipili?
Jamani, hivyo si vyakula bwana, tufanye hivyo si vyakula.
Unaitengenezaje? Sasa si ni kipaji. Na
Hata mimi mwenyewe biriani naweza kutengeneza biriani.
Eti.
aya,
Wewe bana, wewe kila mtu na ubunifu wake.
kitu kingine naweza kutengeneza maua kwa kutumia maboksi.
Hapo sawa.
Ehe, naweza
Sasa hapo tumekuelewa kidogo.
Hapo tumekuelewa sasa.
kutengeneza nini maboksi kwa kutengeneza maua. Pia naweza nikadesign chupa ikawa ya urembo sebuleni. Unakuta wengine wakishamaliza kutumia kinywaji wanatupa, lakini mimi naweza nikatengeneza ile chupa ikawa kama pambo kwa mikono yangu kwa kudarizi.
Ili tuamini sasa, tuletee tuje kuweka hapa juu.
Haina shida, nitaleta. Alafu pia nilikuwa naziuza zimeisha, ndio maana. Kwa hiyo kama mtaamua kunipa oda, nitatengeneza kwa pesa yenu then mtanilipa.
Kwa pesa yetu, wakati wewe uko among of dadas, mpaka nimeongea Kiingereza hapa.
Eh?
Oh my God, oh my God, Mwanne is serious.
Lakini sasa ukitumia mikono ina maana unatakiwa kuingiza pesa.
Ngoja niwaoneshe mimi.
Ukifanya kazi bila kupewa pesa mikono inauma.
Wangu.
Vitendo vina huku, vitendo vinaendelea.
Kwa hiyo
Ehe, we mwanne unajua kutengeneza nini?
Mimi
Kwa mikono yako ndugu yangu.
inajua mimi mji huu umenilemaza mji huu. Yaani hata sijui kutengeneza chochote.
Mwanne anajua kupika. Mwanne usiseme.
Mimi kwenye mapishi, lakini sasa tunazungumzia kutengeneza vitu fulani hivi.
Sio kutengeneza, yani vitu ambavyo unaweza kufanya na mikono yako.
Na
Vitu ambavyo tunaweza kutumia, unaweza kutumia kwa mikono yako.
hakuna kupika kwa sababu umesema kupika sio.
Nilivyokuwa mdogo, mama yangu mdogo, Mama Jihadi au Kanunu Kitenge, alikuwa akifuma vitambaa. Sasa nikawa najifunza kufuma kitambaa pale, unaanza unazungusha kwenye kidole, unakuja unafuma unafuma mpaka inatoka kitambaa kikubwa.
Yeah.
Seti na nikatengeneza seti na msaidia baba vidogo vidogo, kile kikubwa cha meza siwezi, lakini vya viti hivi nikawa najifunza funza naweza namsaidia. Ilivyotoka hapo ikaja kwenye ukili. Bibi yangu alikuwa anasuka ukili, nikawa najitahidi mimi kusuka ukili kutengeneza mkeka. Lakini kila nikijitahidi napinda, na nikishafika mbele mbele tu napindisha, siwezi kunyooka ipasavyo inavyotakikana, nikafeli. Kwa hiyo nikawa najua tu kufuma fuma. Ninavyozidi kukua sasa shuleni, bize masomo, nikaacha nikasahau habari ya nini? Habari ya kufuma. Kwa mpaka leo sijui hata jinsi ya kuanza.
But that's a very
Marehemu mama yangu, marehemu Bi Fatuma binti Mahmud, Mwenyezi Mungu ampe kauli thabiti. Yeye alikuwa anachora piko maharusi nyumbani pale, pia alikuwa anafanya fanya kuchora.
Amen.
Sasa we mama yako, kwa hiyo ukaanza kuchora?
Kwa hiyo nilikuwa najifunza chora hivyo vinachora chora
We vingi umejifunza, umeishia katikati.
Kwa hiyo sasa hivi unajua. Alafu anashindwa.
nimeishia kati, lakini nilikuwa nachora mwenyewe hapo, namwangalia mama, anakuja namchukua mdogo wangu, naanza mimi namchora makorosho, naandika korosho langu hapo, nakuja namchora vya dude dude, mpaka baadaye nikawa najua kuchora vijiua ua, vi draft draft.
Nina kazi mimi naika karibu na mwani.
Baadaye tena nikajua jua mara ukiacha kitu na wewe kinakuacha.
Ah, huyu hamna kitu. Yaani wewe kila kitu unaacha tu.
Unasahau.
Najma wewe.
Nikasahau tena.
Unaona?
Mje ni wasinge.
Oh, Najma hawezi, mmejikaza.
Nini sasa hivi?
Crown, crown.
Nini sasa hivi?
Aone.
Kwa inakuwa hivyo.
Azu, hebu pisha lidude lako huko.
Jamani nasinga maharusi mje.
Jamani, Jumapili, leo Jumatano eh? Jumamosi, sorry, Jumamosi tarehe 7 mwezi wa 3 nilikwenda kwenye shughuli moja ambayo ilikuwa ya Mama Ntilie. Kama mnakumbuka Mama Alaska alikuja hapa, Jennifer Bash
Mama Alaska. Yeah.
alisema kwamba ile Mama Lishe Festival ya Kisarawe alikuwa mmoja wapo ambao alishirikiana na mkuu wa wilaya ya Kisarawe kuifanya ile ifanikiwe. Na sasa Jennifer Bash yeye anachofanya, Mama Alaska anafundisha mama ntilie kuhusiana na ujasiriamali, kuichukulia ile kazi yao kama biashara. Ndio hicho ambacho anafanya, kwa sababu aligundua kwamba mama ntilie wengi hapa Tanzania au hapa Dar es Salaam wanafanya mama ntilie, lakini hawaifanyi kama biashara. Matokeo yake hawapati faida, anaendelea kwa hapo hapo kila siku, hakui, yani biashara haikui, inakuwa imedumaa tu hapo hapo kila siku hivyo hivyo. Kwa hiyo ikabidi afanye jitihada za kukutanisha mama ntilie wote wengi ambao waliweza kuwapata, kuwapa mafundisho na kuweza kuwaonyesha kwamba hii biashara ya mama ntilie unaweza ukaifanya ikakufikisha mbali na ikawa kuletea faida kubwa sana. Na nilichopenda hii kulikuwa na mafunzo ya siku mbili ambayo alikuwa ameyafanya ya mama ntilie, ambayo tarehe 7 ndio ilikuwa kilele chake, ambapo mama ntilie zaidi ya 300 waliweza kupata vyeti, lakini waliweza kupata mafunzo haya. Na nilichokipenda kutoka kwa mama ntilie, wengine wadogo wadogo tu wako kama sisi, tena wengine wadogo zaidi, yani wadogo zangu kabisa, yani pale nilikuwa daboke wadogo kabisa. Wengi walikuwa na vitu sawa ambavyo walikuwa wanasema. Moja, walikuwa hawajui kuweka biashara yao kwenye daftari, yani kuitrack kuhusiana na matumizi pamoja na faida, kuhusiana na gharama wanazotumia, kuhusiana na matumizi na faida. Walikuwa hawajui kabisa, lakini wakajifunza na wamesema wataenda kufanya vizuri zaidi kwenye biashara zao. Sasa tuende tukaone hiyo siku ya Jumamosi ilivyokuwa na hao mama ntilie mbalimbali ambao waliweza kupata mafunzo, vitu ambavyo walikuwa wanavisema, na pia tusikie kwa Mama Alaska mwenyewe kuhusiana na training hii aliyoifanya kwa mama ntilie. Hayo ndo madini yetu ya leo.